Kikosi cha Zimamoto na Uokozi kinahakikisha kinawapatia elimu ya kujikinga na majanga ya moto na matumizi ya vifaa vya kuzimia moto kwa wananchi wa Unguja na Pemba. Akitoa elimu hiyo, Sergeant Sefu Isa Omar kutoka makao makuu ya kikosi hicho Kilimani na kuwapatia wanafunzi wa skuli ya Mwera kwa lengo la kuwawezesha kukabiliana na majanga mbalimbali.
Lakini nimeambiwa ni squeeze top lever na alafu ni direct the nozzle at the base of fire. Nitaweka hii. Sasa unga utapiga sehemu moja tu, sehemu juu itabaki vile vile inaungua. Unachotakiwa ni ku sweep side to side, ni kueneza kizimio chako pande zote, ndio utaweza kufanikiwa. Umefahamu? Ku squeeze side to side ni vipi? Yaani unaeneza huko. Sawa? Umefahamu?
Mariam Abdul Harithi ambaye ni mwalimu wa skuli hiyo amekishukuru kikosi hicho kwa elimu aliyopatiwa na amezitaka skuli nyingine kufika katika kikosi hicho ili kupatiwa elimu hiyo.
Kwa tunawapongeza kwa kweli na tumefaidika. Tumefaidika. Kwa tunashukuru kwamba ile kiu yetu na hamu yetu kwamba leo imetimia, na tuna imani kwamba wanafunzi wameelewa vizuri tu, wamepanua ule uelewa wao baada ya kusoma kinadharia, kwa leo wamekuja kusoma kivitendo, kwa wameelewa zaidi, na nina imani kwamba wakiletewa swali lolote sasa hivi ambalo linahusiana na hii mada au hili eneo, basi wana uwezo mkubwa wa kufanya vizuri katika eneo hili hapa la wa skuli nyingine, kwamba wasiishie kusoma darasani tu, kwamba wakisoma mada hizi ambazo zinahitaji kufanya mazoezi au practice, mimi nashauri kwamba wafike maeneo husika kama tulivyofika sie hapa. Kwa kama wamesoma hii mada ya firefighting maskulini, kwa wafike hapa zimamoto ili kuja kusoma kivitendo zaidi na wanafunzi wapate kuelewa kwa wepesi zaidi.
Aidha, wanafunzi wa skuli hiyo wanaelezea jinsi walivyonufaika na elimu walioipata.
Mwanzo nilikuwa sijajua namna ya kutumia vizimio vya fire, lakini tulipokuja hapa katika kituo cha fire tumefahamu namna ya kuzima moto na jinsi gani ya kutumia vifaa vya kuzimia moto.
Na kwa ushauri wangu mimi kwa wazazi kwamba nyumbani viwepo vitu vya kuzimia moto, yani vya dharura, ambapo patatokea jambo la dharura, basi iwe rahisi kupambana nalo.
Jumla ya wanafunzi 80 walipatiwa elimu hiyo. Nikiripoti la Fatima Mohamed.